Niambia ukaniambia kwenu nyumbani wanasemanga ule mzungu wako. Pia kuna mtu anasema ningependa kukuwa na huyo mzungu. Unaona? Kila mtu Kenya anataka kukuwa na mzungu.
Mzungu.
Without knowing that pia huyu mzungu ako na mashida zake.
Point of correction, si mzungu. Huyu ndugu yetu ni half caste ya Muhindi na hao wa South Africa, si mzungu. Okay, tuendelee basi.
Even before I gave you this chance to come and talk to us, nili-investigate sana nikakuuliza maswali very deep.
Yeah.
Nikakuuliza alikuja lini Kenya na ukanijibu. Unaona? Na ukanitumia picha zenu mkiwa na Frank. Unaona? Ukaniambia hizi ndio picha zetu tumekuwa na yeye. Unaona? So singekupatia hii nafasi kama sijakujua haswa haswa haswa. And you told me kuna kile kitu ambacho unapigania kama mwanamke. What is it that you are fighting for?
Anaenda akizalisha kila mahali na alei watoto na watu wote ambao wamezaisalishwa na mume wangu, wale ambao mumeshai kuliwa na mkazaa mtoto.
For pia ni Russell apate urithi wa babake. Lazima apate kwa sababu yeye ndio mtoto wake na huyo ndio kijana wake. He is the first born unless sijui, but he is the first born unless sijui maybe kuna mwingine huko huko South Africa, of which sikujua, cause when I did my investigation hiyo wakati nimetembea huko, there was no other family ako nayo.
Sasa umesema unataka Russell apate urithi wake.
Will.
Na wakati anapata urithi, are you in
Expected you to be at Tanzania. You went there for the job. What's happening? I'm just given news by other people, outsiders. You couldn't call me. You couldn't pick my phone. I've been calling you all time, wanting to know what's happening because there have been many changes since you left.
So, Frank, do you know this woman?
Yes, I do.
Who is she to?
It's my wife.
Ah, Frank, my brother, I respect you for that. You mean you can accept this woman and still accept the other one, even after marrying the second wife legally? You can still accept your first wife. If it was a Luhya man, hiyo ugonjwa ingezidi hapo hivyo, wangekimbia kuita daktari. Huyu ni nani mmeniletea? Mimi simjui, simjui hata. Ni nani mnaniletea? Mnafanya hata ugonjwa wangu inazidi. Hmm? Frank, I'm telling you, when you finish with these ones you have in Western, come, we will take you. All of us, we will take you. You have so many, so many women because we need men like you. Hmm? Sisi hatuchalingi na mapipu wengine, tutavumilia bora utupe chakula.
How many wives do you have? I have Valentine. We have a child together. Russell, how is Russell?
Why should you care about him now? Why are you asking in your condition?
But I left you guys okay.
But you don't pick even calls. You don't know. Even maybe when we are sick or anything happening.
I went to Tanzania for crying out loud.
Is it here? Is it Tanzania?
I went for business and came back.
Oh, really?
Yes. I felt sick for crying out loud. For Christ's sake, I'm in the hospital.
Yeah, I can see you're in the hospital.
I collapsed.
Did you collapse in Tanzania? Then you are brought here. You have been in Kenya all time.
No,
I've been told all that. I have all those news. You have been in Kenya
why should we discuss this here?
Ah, Frank, my brother, I respect you for that. You mean you can accept this woman and still accept the other one, even after marrying the second wife legally? You can still accept your first wife. If it was a Luhya man, hiyo ugonjwa ingezidi hapo hivyo, wangekimbia kuita daktari. Huyu ni nani mmeniletea? Mimi simjui, simjui hata. Ni nani mnaniletea? Mnafanya hata ugonjwa wangu inazidi. Hmm? Frank, I'm telling you, when you finish with these ones you have in Western, come, we will take you. All of us, we will take you. You have so many, so many women because we need men like you. Hmm? Sisi hatuchalingi na mapipu wengine, tutavumilia bora utupe chakula.
because I'm here and I want to know what's happening.
First of all, tell me, how is Russell doing?
No, don't ask about him.
Kuwa makini na hao watu watatu, usiwachanganye kabisa. Kuna mtu anayekuambia nakupenda, kuna mtu anayekuonyesha anakupenda, na kuna mtu anayekupenda kwa vitendo, yaani vitendo vyake vinaonyesha dhahiri shahiri kwamba anakupenda na anakupenda kweli kwa vitendo. Sasa usiwachanganye hao watu watatu, ni watu watatu tofauti kabisa. Kuwa makini, chagua lipi ni fungu jema kwako.
You'll know about him after you are out from here.
You guys are okay. I give you a good business to do. You have a whole supermarket.
So, what about you? What about you? You are part of our family. It's not about me and Russell. You're also supposed to be there as a father figure.
I went for business and I told you about it.
He needs a father around.
Once I'm given a clean bill of health, I'll be there for him.
Mama Russell, kwa nini umesema unataka kuja hapa?
Nimekuja kwanza nimuone.
Thank you. Now you are talking. Sasa hata ukimaliza hapo hivyo kumwona, ukiongea na hasira zote, hata ukifanya nini hizo zote, tutakuelewa tu. Lakini
Nimeangalia kwa mtandao wenyu na nika notice that uko na familia nyingine of which hata umepeana mali yako umepeana kwa amepeana mali yake kwa familia nyingine. So nataka kujua why is Russell not in the will? Why is Russell not in the will?
He didn't write the will. It was not the will. Kwani unapigia mtu mgonjwa kelele kwa hospitali? Mimi nilikuleta hapa with good faith.
Hata kama ulileta, I have to talk cause maybe why is Russell not in the will? Is he not your child? Is he? Frank, when you came here from South Africa, I was the first person, the first woman I hosted you. And we fell in love.
Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy.
And then we had a very beautiful family. And now you want to just to break this family just because of another woman. What have I not given you? Frank, is this all that you want to pay me for?
It's not my intention.
Really? Or you have been bewitched by the woman?
Bewitched? Hii inawezekana. Nakwambia mtoto wetu vile Kenya inaendelea saa hii na hii uchawi yao. Mbona wasibewitch Frank? Ili wachukue ile mali yote wako nayo. Hiyo inawezekana. Na kama unajua ya kwamba hiyo inawezekana, then Frank akitoka tu hapo usi tafuta muombaji amuombee ili ile uganga yote yenye wamemwekea iweze kuondoka na macho ione ni nani ninataka kati yenu nyinyi wawili. And most definitely atataka wewe, kwa sababu wewe ndio utakuwa umemchukua umempeleka wapi? Kwa huyo muombaji. Ilhali ule pipi mwingine yeye anaacha, she's very busy.
Because I'm trying to figure out everything, but I can't see any reason that why you left us to go to another family.
Maana unanona kwenyu, ukishanona kwenyu unakosa boyfriend. Mtu anakula mpaka ananona kwao. Uko na wakili, unanona kwa nyumba ya mama yako. Mtu kazi yake ni uko kwenyu, lakini mama yako ako tu na stress, anajiuliza huyu naye atawahi pata bwana siku gani? Unaoa mtu beli peke yake imeha ni msichana lakini hata hajui kujimaintain. You are a woman, you don't want no how even to maintain yourself. And you want somebody to marry you. Which husband do you want your husband to marry? Mtu mwenye ako umejiwekelea kukula tu, mama yako alete nyama ndani ya tumbo, mama yako alete nini chipo ndani ya tumbo, na unataka boyfriend. Boyfriend saa hiyo wataki mama mnono. Boy, enda kanone kwa ndoa. Wale wamenona saa hii wamenona kwa ndoa. Ukinona kwa ndoa wazazi wako proud. Hey, huyu mwanaume amenitunzia msichana. Lakini wewe unanona kwenyu.
Kwenyu. Unanona kwenyu. Kichwa yako ni mzuri.
And now Russell is not in the will. He's not there. He's your son. Lakini unaona kama anafanya haki. Mbona Russell anakosa kwa will? Mbona? Frank alinipigia simu jana ndo akaniambia ako hatarini, so I was like nataka kujua what is happening to him. Alikuwa mahali ndo after amekuja ndo akanielezea alikuwa kwa Airbnb zao, then kulikuwa na some issues for his safety juu pia hata akikufa
Frank akufi sai. Wanawake tunakuanga na akili, sijui nani alituwekea hiyo akili ya kwamba bwana akikocheka tu aka anaenda. Waanze kusema mtoto wako atapewa shamba wapi na wapi. Tutoe hiyo akili. Ama bwana hata nao pia saa hii wanakaa tu na watoto na sisi tunakufa. Don't say that. Na ninashukuru ya kwamba Frank aliona ya kwamba jiwe lililokataliwa likuwe la maana. Yaani alikukataa akatoka hiyo miezi 5 yote akafata ule pipi mwingine. Lakini aliona ai, hapa hivi ule usalama hauko, ule mtu alikuwa ananipea usalama ni pipi wangu wa kwanza. Na kafatana naye akakupikia, ndio huyo amekuja. Sasa
unaona mtoto atakuwa amekosa hata pia baba yake.
Ni kweli. Yes.
Yeah, because I'm with my lovely wife and I feel safe here.
Okay.
Unlike where I was in the other B&B. Yeah, I feel much safe here. The place.
Now, between her and Julie, does it mean that she's the one that you've chosen between the two?
I believe I've chosen her because she's the only one who's showing compassion.
Hey, nimeweka aka kwa wimbo kwa Kiluhya kwa sababu yani nimekuwa tuna furaha kama Frank anasema amechoose huyu pipi. Kwa sababu mi najua ni nini imetendeka hapo, hivyo ndio unaona watu wote wako na furaha. Mama Fololo na Papa Fololo wenye hawakuwa wanaongea wameongea. Wakasalimiana, wakaulizana ulikuwa wapi, hizo vitu zote Mama Fololo walikuwa wanaulizana na Papa Fololo. Mimi nyanya yangu alikuwa anasema wewe, anaambia mtoto wake. Ukipika pipi yako usipike tu na umalize utoke uende kunywa pombe. Pika, alafu ukishampika we mweke kwa nyumba, usalimie Mama Fololo yake. Ukishasalimia Mama Fololo, ukirudi hata kama ni saa 8 ya usiku, saa 8 ya usiku, lakini ataamuka akupikie ukali tena moto, si ile walikula saa 2. Akupikie ukali, akupatie hata kama amefura, lakini hakuna kufura. Saa hiyo ni mapenzi tu. Atajifanya tu amenyamaza, lakini yani vituko tu utaona tu vituko peke yake ya kusema enyewe hata kama ulinipika lakini inaonekana unanipenda. Ndio ile kitu imetendeka hapa. Mama Fololo na Papa Fololo wamesalimiana, furaha tele.
Me at this moment, I'm in my very tried moment. I'm sick. I've been sick for a while, and she has been there for me. She was at the hospital, and when I talked to her, she was very sympathetic.
Will, the will issue. Does it mean that she has signed the will? That's why you're with her here.
No, I'm not here because of the will.
Hii group ya watu inatenda vituko, yani ukiangalia tu nasema kama sasa huyu mama kweli kabisa anataka kukula mali ya huyu mbaba Frank. Yet Frank amemtoa from nowhere. Mtu aliokuokota hata we mwenyewe unasema. Ulienda kutafuta kazi kwake, mtu akakuhurumia akakupatia kazi na hata akaanza kukupatia Mama Fololo pia. And then here you are bragging, chasing this man out of his houses. Honestly, God will, in fact, Satan is going to burn you. Hata huna aibu.
Kaipu kako mlipelekanga wapi? Mnatuharibia jina mabibi wa Kenya. Sitaki kutaja, lakini na anafaa jue ya kwamba huyu mwanamume mwenye anamfanya anachukua mali ya Frank ni mali anatafuta. Hiyo umejifanya hapo hivyo ati mnamzalia sijui watoto wangapi. Yeye hayuko hapo, ni mali yako anatafuta. Na kwa saa hii kwa sababu ameona kumedhoka, nakwambia umeuma, una hasara juu. You've lost Frank na umelose na mali yote. Kwa sababu ya tamaa, unataka huku na huku, wacha nimnyang'anye. Yaani mnatuharibia jina mimi na, yaani kila mahali penye hii grupu iko mnatuharibia jina. Si mwache hata sisi pia tubarikiweko. Sisi wasichana Waluhya, yani tukipata huyo sponsor mzungu, yani tutashika na miguu yetu yote. Kwa roho yako ulikuwa unafikiria ya kwamba unaramba Frank, kumbe huku nayo pia mahali penye unaramba unaweka naye kuna mwenye ameingiza mapua ya ulimi yake kwa mapua huko pia naye anaramba. Unaramba na huku unarambwa, munarambana. Nakwambia kimekuramba dada yangu.
I love Frank. It's just that watu gwaruzana kidogo.
Yeah.
Na pia alienda na pia hiyo kukuja kwake kurudi after what alinielezea na he needs safety. Pia ameweza anajaribu pia kurekebisha makosa yake. So unapea mtu pia time. So me I'm not after that will at all. I just want him pia akuwe na mtoto wake, waweze kukaa kama baba na mtoto na waweze kutengeneza hiyo bond. So I'm not after, I love him na nataka our family to go back the way it was. Yeah.
But the first day when we met you were talking about the will at the hospital.
Yeah, because I was frustrated na kila kitu nilikuwa nimeona kwa mtandao, lakini after amekuja tumeweza kusikizana, nataka kumpea pia chance. Hakuna mtu akoseangi. Na I want to give him familia, amepata mpaka mtoto. Another thing pia, huyo mtoto mwenye ameenda akapatikana kwa hiyo familia ndio amewekwa kwa will. Russell mwenye tumepata na yeye hajamweka kwa will. So pia hiyo ilinikasirisha sana kwa siku expect akosa hata kuweka kijana wetu kwa will. Tena ameenda ameanzisha familia ingine, ameenda akaoa huyo bibi kwanza mpaka na harusi. Sisi tumefanya tu traditional wedding na tukakaa tu, tukajua within few months juu hata sisi tulikuwa tunajijenga, si ati
Wewe usijali mama, kutangulia sio kufika. Kakope kanajivuruta tu polepole polepole polepole. Kasungura kanakimbia kanaenda kanaenda kanajibwaka bwaka huko hivyo, lakini kope tu ataenda polepole mpaka atafika mbele ya sungura. Ati kamekaa hapo hivyo sasa, kanajua kamerelax. Kope haezi mshinda. Wewe unafikiria vile alikula harusi, sasa saa yako wapi? Si tabia imeshajulikana eh? Sahii haezi pendwa anymore. Sasa wewe ndio utakuwa bibi eh? Usijali na hiyo yote yenye ilipita, inakasirisha. Hata mimi ningekuwa ninaongea kama kichwa iko kwa uso ya huyo mwanamume. I respect you my sister, I respect.
Kuja akiwa vizuri. Ni kujengana, tulikuwa tunajengana tu pole pole. Mimi hata hiyo white wedding sikuona, sijapata. So hiyo iliniumiza sana. Siku expect he would treat me like that after hosting him. Ni mimi nimemwelcome hii Kenya. Alikuwa amenikosea.
Asante kwa maji. Asante, asante, asante. Wow, thank you.
Months ago.
5 months ago.
Yeah, na tumekuwa
Na kwa nini ulikuwa unateta? Ni 5 months. Oh, ni Okay.
5 months ni mingi bwana. So tumekuwa hapa hata tangu tuanze maisha tulianzia tu hapa hapa. Yeah, na sijaona haja ya kuhama, so tumekuwa tu hapa. Na amekuwa akitembea wakati hizo since those 7 years.
Yeah, I'll be going to Joburg and Cape Town for just business, and then I'll be back. Yes, because I need to spend some time taking very good care of me. Right now, I feel like I'm recuperating in the right way. Yes, I'm feeling much better. My mind is clear. And I can say I feel some peace and tranquility right now in my life. Yes, unlike before.
So I'll need to spend more time with my son, Russell, who we have a very good, very strong bond.
Ulindlela emamgobhozi ewunyana wami elele uyashada namhlanje ulindlela wena manyawuza suba nomona yena wami uthathile bengingazi yombona umakoti unyana wami ewujongile this time mahathebe usezostresi uze emshadweni yathathisa namhlanje bebesithi unyana wami liso bebesithi angeke ashade kulindle.
And with my lovely wife. Yes.
Oh, Val, Your will, mtoto wako andiko will.
Wacha hiyo maneno.
Why did you do that? Because wakati ulikuja kwenye Eastern TV the first time, you told us, juzi actually hata tujakaa, you said that huwezi kubali Frank akufe kama hajaandika will. Are you following him because of the will that he has not written?
I'm not following about the will at the moment because hata saizi naona wana bond tu vizuri. Mi kitu nilikuwa nataka Frank sana sana ni mtoto, venye mtoto wa Julie pia ako kwa ile will. Nili expect pia Russell, ilincoach hata mimi on shock because I expected pia Russell akuwe hapo kwanza, akiwa wa kwanza, because he is the first born. Yeah, so for that it was about Russell being there because he was the first born, he was supposed to be there.
What was your contribution? Because the last you told me that umesaidia pia njia moja na ile ingine.
Okay, so wakati alitoka hospitali alikuja hapa, nikaanza kuona health yake. You remember the 2 days tulikuwa tumepatana before, health yake ilianza kuwa inakuwa mbaya. So akaniambia pia alifaa kuwa na recheck up, but sasa shida ilikuwa hakuwa na pesa, kulikuwa na issue na bank. So what I did ni kuhakikisha tumepata pesa kidogo kidogo, tukaenda akakuwa na hiyo recheck up. Then ka happen pia dawa alikuwa inabidi abadilishiwe juu zenye zilikuwa anapewa ni kama hazikuwa stronger venye anafaa kukuwa amechange. So hapo nikafuatilia, nikapata pia Wakenya hao ndo hao dawa wanamuuzia na bei ya juu sana. So nikaingilia kati na tukaweza kupata na bei nafuu, na I think saizi is doing well because pia hizo dawa zimesaidia. Yeah.
Wow. You told me that you've added a kg.
Yes, actually I have. I feel well taken care of. She's doing a very good job. Yes, thank you so much, my dear.
Wow. So Val, ndawaacha muendelee na mambo mapenzi yenu, sitaki nini this.
Yes. Maybe anaweza kosea, but hata akikosea mpe second chance yake, kwa sababu huwezi jua second chance yake atakuja pia na uzuri wake na pia na baraka zake. Yeah, so we should give each other a chance. Yeah.
You have one kid right now, Russell. Should you expect a second born now that mko hapa, you are living happily together sahi?
So tuone. Mungu ndiye anabariki.
Mungu ndo anabariki. Mungu ndo anapeana.
Ni kweli.
Wow. Maybe Frank, you're planning to get a second born with your lovely wife here?
Most definitely.
Most definitely. Now that you've added a kg. Wow.
Ik voel beter, meneer. That in South African, in Afrikaans means
It sounds like Masai. Umesemaje? So Beter.
Ik voel beter, meneer. Means I feel much better now. Yes, I was in a very bad state, but now I'm much better.
Wow.
Yes.
Wow.
Mama, ndaambia papa ulitoa mimba ya Pastor Franco.
Oh, nasi umwambie. Ete umwambie. Enda ambia baba yako deadbeat nilitoa mimba tatu za mchungaji. Sijatoa moja pekee. Yaani kutoa mimba ya mchungaji ndio kitu ya kujiprisi chokola.
Ndio.
Kwani mimba yenye Sister Dorothy wa Catholic Church ya Kimini yako nayo ni ya nani?
Sijui.
Ni ya baba yako. Aya, mimba ya bibi wa MCA ni ya nani?
Sijui.
Ni ya baba yako. Bado nataka kwenda kumwambia.
Hapana, nimewachia mambo yenyu.
Unaniambia nini wewe? Nipatie hiyo kilinza yangu.